قد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Kurunzi ya Anwari Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi kupitia vinywa vyao.
Unasema?
Nasema mbona kile kipindi kile cha Kurunzi Anwari Mvungi hakianzi?
Kitaanza biidhnillah muda si mrefu.
Ndio.
Bwana, tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu mashehe walikuwa na wako katika majukumu.
Ndio.
Alafu ikaingia na mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo tumesubiri baada ya Ramadhani limeisha na 6 Shawwal.
Ndio.
Tunatarajia tena tuanze, shehe wangu. Kwa hiyo kipindi kipo bwana.
Mashaallah.
Bwana, watu wanakiulizia lakini tukasema tutafanya kazi. Watu wanatuuliza sana mbona kipindi hakiendelee, lakini tukamwambia kipo, kitaendelea ndugu yangu.
Kweli kabisa, hasa kwa sisi huku Lushoto. Mashehe wengi hawajawahi kufika huku.
Okay.
Kwa ukipata kipindi kama kile unakusanya wenzio wawili watatu waumini.
Naam.
Naambia leo bana tuko na shehe fulani live, hebu tukaeni tumsikilize ni nani.
Mnakuwa mnajua mashehe zenu.
Kwa unakuta umuhimu huko mwatoa na sisi huku tuwakusanyana tuwafaidika.
Basi bwana, sasa kumbe inakuwa ina tathia, kumbe kuna mnanufaika pia kuwasikiliza tu kwa sauti.
Sana tuwanufaika kuwasikiliza, na kikirushwa live unakuta baadhi ya wakati tuna bando tunakusanya baadhi ya waumini tuwasikiliza pamoja.
Basi bwana, tunashukuru sana bwana kwa uwepo wenu na usikilizaji na pia kutupa support. Tutafanya muda si mrefu biidhnillah tutakianza tena inshallah.
Basi sheri.